Kufa na watu mashuhuri lazima wawepo siku hiyo. Unajua Simba inapocheza watu mashuhuri huwa wanakuja sana. Salimu Abdalla Mhana kutoka Oman kaniambia yeye na mwanawe Tariki watakuwepo hapa. Nikaambia ukija usisahau na zawadi yangu atanitelea. Lakini mzee wa bandari Mau Kigamboni pia na familia yake, unajua yuko mbali kidogo, atakuja. Lakini Jabu Hamisi engineer CEO wa mashabiki Zanzibar, naye atakuwepo. Kwa hiyo ina maana siwezi kuacha ndugu yangu Nyangema Transport Mafinga pia atakuwepo. Kwa hiyo na hakika kwamba hao waje alafu nizalilike nisimfunge Ngogwe. Yani hao wanatoka huko kote mbali wanakuja alafu Ngogwe hapa atoke meno anayo.
Sasa wanaongeza nini MZARAMO kwenye mechi?
Watu wengine wanaokuja watu mashuhuri lazima mashabiki wengine wote vibe lichanganye. Ndio maana unasikia mshabiki ni mchezaji wa 12, sio? Au watu wote waje, Ngogwe ni muache aondoke na meno yake. Mimi nataka aondoke na magego mbele hapa, meno aweana, ili mradi iwe kumbukumbu siku nyingine. Lakini hawa siku zote ananipiga. Wewe unajua kipigo cha mpaka mwizi mara ya mwisho yeye kanipiga nyumba huko enzia, na sio cha paka mwizi, cha kawaida tu, ilikuwa 2-0. Lakini mimi nimetia 4, nimetia 3, yani napiga piga tu. Tokea enzi hizo mimi ninafanya kazi ya kupiga tu. Sasa nishazoea. Ndo ukubwa, ukiwa timu kubwa. Unajua hao sasa hivi ukienda nao tu wanakuambia tufungue kitabu historia sijui ya nini nini, wanakupeleka huko ambayo mwaka wa mtu ambayo hata injinia hajazaliwa.
Rais wao
Ndo anakupeleka huko kwa injinia hajazaliwa miaka 80 huko 75. Mpira umeanza kuwekeza hapa tu karibuni miaka 6. Tupigie hesabiane, tumefanyana nini?
tuhesabini hapa kwenye miaka
Hiyo hawataki hata kusikia, na makofi watakupiga. Ka unaweza siku ukiwaoji, si wapo wale, kawaoji waulize hapa, hawataki hata kusikia. Wao wanataka huko miaka ya injinia hajazaliwa, ndo huko wanataka. Hata kwenye kimataifa ukienda nao ukiwaambia nyewe mara ya mwisho mlikuwa hapa wakati Ally Kamwe anavaa Pampers ndio mnashiriki klabu bingwa hatua ya makundi, hawataki. Wanakwambia huko hatutaki. Wanakwambia robo finali, sio klabu bingwa hiyo, shirikisho. Ndio hiyo. Sasa hivi unawaona nyewe mnawaoji kila siku, aswa wewe mnawaoji kila siku. Ukikaa nao wanakwambia kimataifa hao kibao kombe gani, hamwaulizi, anakuja kwenye ruza. Waarabu tunawafunga sisi, Al Ahly. Al Ahly yao wallahi wa billahi, Mungu kaitika maombi. Mungu anasema kila anachotaka, kila mtu anachotaka mja anampa. Wamemtaka Al Ahly, basi wana Simba tutakuwa tupo radhi sasa kulipiwa deni letu kama sisi tulivyowalipia hawa. Ampige Al Ahly nje ndani.
unaombeni hilo wawalipieni.
Sio umboni, tunaangalia wao, si wamesema. Sasa mimi niombe nini?
Endelea kuangalia.
Wao wamesema yule wa kawaida tu watampiga nje. Kuna baadhi washaanza kubadilika, najua kuna mashabiki wengine hawa hapa lazima tutoe nao draw, tuchukue moja nje ndani tena hamna. Hamna. Lazima hapa tutoe nao draw hapa kwa Mkapa, lazima draw. Huu ndo uwanja wa wao kufanya vibaya, waliukimbia huu.
Lakini umeona leo kocha wao alikuwepo hapa kama kuwashuhudia ni ili akiondoka na faili aondoke nalo kweli kweli.
Nimemuona kwenye mechi hii, lakini tulimuona kwenye mechi ambayo ilikuwa ina mvuto. Watu wa mpira wote walikuwa hapa. Sasa ukiangalia akichota kule ufundi wa kule, akichota ufundi tulipokuwa nje, faili lake linaweza kuloana. Akija kuchukua hapa ya kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza hapa tumepiga biriani ujue. Watu walikuwa wanakanga chips, mpira ulikuwa unachezwa nusu uwanja. Walivyorudisha yule Robertinho akasema mimi haya ndo siyataki. Yaani mpira mwingi hivi na hivi. Tulivyorudi kipindi cha pili, pira kokoto.
Kokoto mkaingiza kokoto.
Pira kokoto likapigwa pale. Utatafuna alafu wewe mwenye sura yako italeta taswira umejisikiaje. Ikapigwa pira kokoto. Hiyo umo hiyo. Wana Simba wanaondoka na furaha. Ingepigwa ile biriani ya kipindi cha kwanza mpaka cha pili, ungepata.
Sasa hivi mngekuwa mnasonya hapa.
Mnasonya na wengine mngewakuwa nyie mnafukuzwa na fimbo. Kuwaoji wengine watakuwa hawajui hata cha kukielezea. Huyo ndo fundi Robertinho, ndo maana walikuwa hawamtaki. Au usifanye mchezo, unacheza na timu kubwa kubwa, alafu ile timu sasa ina aso. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali Dieng, kiungo ndani. Alikutana na mwamba mmoja anaitwa Fabrice Luamba Ngoma pale ndani.
Akamzima kila kitu.
Alipotea hapa. Alipotea hapa. Umeona?
Lakini unakaa unamuona fullback mmoja anaitwa Ali Maru, mzee fulani hivi alikutana na Kibu. Kibu alikuwa anampeleka muda wote, msobe msobe, tuondoke ukuwe mzee wangu, tuondoke. Sasa wewe unadhania yao yao ataweza?
Unasemaje?
Yani ninasubiria kwa hamu hiyo.
Yaani yao yao na
Yani nakaa watamwanza nani pale? Maana wale Al Ahly ukija huku unamkuta Hussein Al Shahati ana balaa kule winga ile kule Pestau. Sasa unakaa umemuona Ali Malu hapa, jasho lilimtoka. Yao yao ataweza? Lomalisa ataweza? Jenerali umemuona anagombea namba yake hapa, si umemuona hii ili pira anagombea namba yake.
ndio nataka nikuulize jenerali huyu. Sema mnanungunika sana kuhusu kuanza kwake.
Mimi umenisikia nimenungunika?
Kwake nafasi.
Si mnawafuata wale kina Machomvu sijui nani wale Yanga wakivaa jezi za Simba, mwambie vaa jezi yako, wale Yanga.
Sasa si wengi wape.
Hey. Yeye anakwambia kwamba hii Simba haishindi. Haya, kama haishindi huyo Yanga anashinda. Anayomsifia ndo anasema anashinda. Yanga sikagongotwa hapo. Sikagongotwa nawa. Asemie.
Kwa hiyo hauja kunungunika wewe kuhusu kupata nafasi kwa jenerali.
Kwa jenerali.
Moses.
Jenerali nanungunika nini?
Yaani kwamba mwalimu hamwanzishi kwa nini?
Tukisema tuna kikosi kipana na jenerali namuweka. Hao unawaona wanasema Kapama mbona hachezi? Mbona hawasemi? Wakienda kule kwa Jonas Mkude wanakwambia anacheza. Si wanasema anajua pasi yule, mbona hawampangi? Ukiwaambia Gift Fred mmesajili dunduka, mechi ya kirafiki hachezi. Wanakubali. Azizi Konkoni ndio hivyo tu, wafanyaje? Lakini Mzize anatakiwa aanze kila kwa aibu hiyo.
Mbona alicheza jana Hafizi Konkoni?
Hivyo Hafizi sio Azizi.
Hafizi.
Hafizi hamna kitu. Na wenyewe ukiwaona hili hakuna kitu, tumepigwa. Wakiwa anacheza wananu sana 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 sana.
Wananungunika kumbe mtaani huko.
Sana. Na waona Makudubela sasa hivi baada ya dakika 70 matokeo yapatikane. Baada ya dakika 70 matokeo yapatikane.
Ndio aingie.
Ya namba 6 wamemleta kwa mbwembwe.
Sema alikuja kuliteka nani?
Mambo yale anabebaga hata nani wana hiyo si ndio wakiwa wana nani tena washapigana kwenye hela, unadhania hiyo tena si lazima watie chumvi?
Namba 6.
Akisema nimemsajili bilioni, we kama haja nani watakubali? Kwa hiyo na baada lazima watie udananda ili mradi wapige hela.
Ilikuwa mbinu ile.
Wewe unafanya mchezo nini? Umeona hatari hiyo, tunawasubiri.
Tari. Lakini jana alichekecha chekecha, uliona klipu zake zile?
Jana mtu na shangazi yake bwana, wale hata wacheze mara 20, kuna timu hizi tatu pointi 18 anapata.
Yeye.
Lamba lamba kumfunga yeye kawaida. Lamba lamba.
Kwa hamshangai kumbe.
Dodoma Mji, Singida, hata wacheze mara 20.
Yanga anachukua pointi 3.
Hiyo 18 ipo kwenye ligi. Hiyo hao ipo.
Hesabu.
Sio tunaihesabu, wao wenyewe wanajua za kwao.
Lakini nyie
Nani? Si kila mtu tunakuja kuuana hapa. Si kila mtu tunakuja kuuana, tunapata matokeo uwanjani, jasho. Quality yetu inaamua. Na sasa hivi sisi tutachukua ubingwa bila kufungwa.
na pira lenu koko.
Na pira kubwa kokoto, linakuwa linachanganywa. Siku nyingine biriani kidogo, wakiwa watu wanataka biriani, lakini kipindi cha kashapata dawa.
Mwalimu anachanganya.
Sasa hivi biriani kipindi cha kwanza labda, kipindi cha pili kokoto. Au akianza na kokoto jambo lishakuwa zuri, kipindi cha pili biriani. Kwa hiyo ana option mbili. Ndio maana nimekuambia kwamba yule kipalangoto alichokuja kuchukua matilio hajapata kitu. Sasa kama ili pila kokoto la juu kapata nini? Lakini ukija pela la mwanzo biriani akakaa akaona wanachezea upande huu wanakwenda. Ili la kokoto mvurugiko ile.
Alielewi ile.
Ala linapigwa huku ipigwa huku, tunakwenda kuna nini?
Akikutana nalo sasa nyie mnatamani lipi tarehe 5? Kokoto, biriani au
Wale unatakiwa usimpe mbinu, aje hapa ni mfukutue 5. Sasa nikikupa mbinu rafiki yangu, wewe unadhania 5 nitapata mimi au 6?
daiwa fumwe 5.
Hii imefanya nini? Si yeye ndo alokuwa anapoteza na mwenzake Azam, Simba anapoteza. Simba hapotezi. Kila nikifika mimi nachukua pointi zangu 3 naondoka. Nikifika mimi nachukua pointi 3 naondoka. Nampiga tarehe 5, alafu tarehe 26 naenda kumpiga Mashujaa nyumbani kwake. Heshima iwepo kwa ndugu yangu huko Papa Haifu Kigoma.
Hapo kila mtu anatafuta nafasi yake sasa. Kila mtu anakaa kwenye nafasi yake sasa hapo.
Nakwambia itakuwa balaa hiyo.
Shukrani sana.
Asante.
Pamoja.